Hebu leo nikuambie kitu kimoja, wewe ambaye una matarajio ya kuwa na watoto au unatarajia kuwa na mtoto au una watoto tayari. Kwambie hiki kitu kitakusaidia katika kudili na changamoto mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine zimekuwepo katika maisha yako ya kulea watoto. Ni kwamba ni muhimu sana kujizoesha kuwafundisha watoto namna ya kufikiri kuliko kuwafundisha nini cha kufikiri. Namna ya kufikiri inamsaidia mtoto aweze kuwa na uwezo wa kutumia akili yake na uwezo wake wa kufikiri katika namna nyingi, kwa kuchunguza, kutathmini, kuchambua, kung'amua pamoja na kutafakari kwa undani ili kuona mambo katika upana wake. Kumfundisha kipi afikiri, unafunga uwezo wake wa kuona kwamba ndani yake kuna vitu vingi ambavyo anaweza kuviwaza, anaweza akawa anavifikiri, lakini anaviona. Kwa hiyo popote unapokuweka mpango huu katika maisha yako ya kwamba hata kama kuna vitu ungependa aishi kama unavyotaka, lakini mpe nafasi katika hivyo vitu kwamba anaona nini, anafikiri nini, na wazo lake ni nini. Na ninaweza tu kuweka tofauti kwamba yule anayemfundisha mtoto namna ya kufikiri ni sawa na mtu ambaye anampa mtoto wake vitabu viwili A na B, alafu anamwambia usome na baadaye nitakuuliza maswali. Na mtoto na yeye pia anaposoma vile vitabu A na B, kuna kitu atakiona kwenye A na hatakiona kwenye B. Mzazi, ni kazi yako sasa kuanza kuangalia umejifunza nini. Kwa nini unasema B ni kizuri kuliko A? Atakwambia, lakini pia na yeye atakuuliza. Na hiki ni kipengele muhimu sana unapotaka kumfundisha huyo mtoto namna ya kufikiri. Ni vizuri ujue kwamba na wewe atakufikirisha. Na hili ni jambo muhimu sana ambalo linajenga pia picha au linajenga jamii ya watu ambao wanakuwa na uwezo wa kuuliza maswali, wanaweza wakahoji, wanaweza pia wakatafiti, wanaweza wakakosoa katika namna nzuri, sio kukosoa katika namna ya karaha, hapana, kukosoa katika namna nzuri. Na tukiwajengea hivyo, hawa watoto watakuja kuwa viongozi wanaoweza kuongoza watu, lakini pia watakuwa tayari kuwasikiliza watu, lakini pia watakuwa tayari kukosolewa pamoja na kuona mambo katika upana nje ya jinsi wao walivyokuwa naona. Tofauti sasa hivi na katika mifumo mbalimbali, ukiangalia kwenye mifumo ya siasa, mifumo ya kidini, mifumo ya kitamaduni, kuna viashiria vingi vinavyoonyesha kwamba viongozi wengi wa kisiasa, wa kidini, wa kitamaduni au wa kijadi wanakutana na wakati mgumu sana pale wanapokutana na kizazi hiki ambacho kinauliza maswali mengi. Kinauliza maswali tena wakati mwingine maswali mengine ni magumu, maswali mengine yanakasirisha, maswali mengine unajiuliza kwa nini anawaza, ananiuliza hiki. Mbona mi wakati nasoma sikuwahi kuulizwa hiki? Na mbona mi wakati nasoma niliwahi kumuuliza mwalimu, mwalimu akanichapa. Hiki kizazi ni kingine kabisa ambacho ninakubaliana kwamba kinaanza kupewa uwezo na nyenzo za kutumia fikra zaidi kuliko kutumia fikra za watu wengine zaidi. Na mimi inanifurahisha sana pale ambapo ninakutana na watu ambao wananihoji, wanajaribu kunikosoa, wanajaribu kuangalia ninachozungumza ni cha kweli ama si cha kweli. Lakini utakuja kugundua kwamba asilimia kubwa ya watu mbalimbali wanapata wakati mgumu sana, hasa kama walifundishwa nini cha kufikiri. Wanakutana na wakati mgumu sana pale ambapo wanakuwa viongozi na watu wanataka kujua, wanawahoji. Na ndio hapo wanapoona kwamba wanahojiwa sana, wanawaona wale watu kama vile wamekosa adabu, ni wachokozi, wachochezi, ni watu ambao wanaleta vurugu. Hapana, sio kwamba wanaleta vurugu, ni kwamba Mungu aliwaumba wanadamu kuwa huru katika kufikiri, katika kuhoji, katika kukosoa. Mungu alituumba hivyo. Kwa hiyo wewe kama ni kiongozi ambaye uko mahali popote hutaki kukosolewa, uwe na uhakika kabisa kwamba hautakiwi kuwa kiongozi wa wanadamu.
Kabisa hautakiwi hata kupewa nafasi yoyote mahali popote. Inatosha wewe ujiongoze mwenyewe, kwa sababu wanadamu ni wanadamu, walipewa uwezo wa kufikiri, na wakifikiri lazima wanataka kuliangalia jambo katika upana wake na undani wake. Kwa hiyo kama umewaletea hoja mezani, watataka waichambue hiyo hoja mpaka waione kwamba ina mapana gani, ina ukweli gani na uongo gani. Ukiwaletea sera wataichambua. Hao ni wanadamu. Itashangaza na inashangaza sana pale ambapo jamii zetu zinafika mahali zinaona kwamba watu wote ambao huwa wanafikiri tofauti na walichoambiwa kufikiri wanaonekana ni wabaya, ni wabaya. Hapana. Ukiona tu wewe ni kiongozi una hayo mawazo, kimbia kabisa kuongoza watu, acha kabisa kuongoza watu. Dunia inataka watu ambao wako tayari kusikiliza watu, wako tayari kuambiwa wanapopotea, wako tayari pia kukosolewa, wako tayari pia kubadilika na kubadilisha.